Tunauanza rasmi kabisa msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri ya Bora Nife. Hii ni season ya pili, sehemu ya kwanza kabisa. Mara baada ya kumalizana na season ya kwanza sehemu zote 12 hapa YouTube, basi tunaanza rasmi kabisa msimu wa pili na hii ni sehemu ya kwanza. Mtunzi anaitwa Heri Mpiri, mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, yani sehemu ya mwisho kabisa katika msimu wa kwanza, sehemu ya 12 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Ramsey pamoja na Lydia wapo kule Sabasaba maonyesho, na mara baada ya Lydia kumshinda ule mchezo Ramsey alimwambia fumbe macho ampatie zawadi kama ambavyo walikuwa wamekubaliana. Je, ilikuwa ni zawadi gani? Tunaanza kwa kuyajua hayo katika msimu huu wa pili, sehemu hii ya kwanza. Simulizi inaitwa Bora Nife, lakini kama unatumia SMX app, simulizi hii imeshakwisha kabisa msimu huu wa kwanza pamoja na msimu wa pili ambao tunauanza leo hapa YouTube. Huko zote zimeshamalizika kabisa kabisa. Unaweza kujipatia application hiyo Play Store ukaenjoy simulizi hii na nyingine nyingi tu ambazo ni mpya zinaendelea huko. Lydia alifumba macho yake ili kusubiri zawadi ambayo alikuwa ameahidiwa na Ramsey. Taratibu kabisa Ramsey aliingiza mkono mfukoni na kisha alitoa kibox kidogo. Mara baada ya kukitoa alikifungua na kisha akatoa kitu, alafu akamsogelea Lydia kwa nyuma. Mara baada ya kufika mgongoni kwa Lydia, taratibu kabisa alimvalisha kitu kile katika shingo yake. Sasa unaweza kufumbua macho yako Lydia. Lydia alifumbua macho yake kwa ajili ya kuona zawadi gani ambayo atakuwa amepewa na Ramsey. What? Oh my God. Oh my God, siamini kabisa Ramsey. No, I can't believe Ramsey. Oh jamani. Thank you so much Ramsey. I really love this necklace. Ramsey, asante sana jamani. Ilikuwa ni sauti ya Lydia ambayo ilitoka mara baada ya kuona zawadi ambayo Ramsey alikuwa amemvalisha. Lydia hakuamini kabisa macho yake mara baada ya kukuta ile necklace ambayo alikuwa ameipenda ikiwa inaning'inia katika shingo yake. Kama unavyojua kwamba kazi kubwa ya necklace ni kumwongezea mvuto mwanamke, yani hata kama akiwa na sura ya kiswaswadu, lakini akivaa necklace basi ataonekana na sura ya Samsung ama iPhone kabisa. Sasa vuta picha ule uzuri wa Lydia wenye thamani ya iPhone 12 ukijumlisha na lile umbo lake lenye shada ya umahiri kutoka chuo kikuu cha Mamisi duniani, na kisha jumlisha na ile blouse nyeupe aliyokuwa ameivaa yenye sifa zilizokubalika kwenye kamati kuu ya wajumbe wa Kigamboni na Buza, na kisha zidisha na hiyo necklace ya gold aliyokuwa ameivaa hapo shingoni. Jibu ambalo utalipata ndio hivyo ilivyokuwa kwa Lydia. Kwa hakika Lydia alikuwa amependeza mno. Alikuwa amependeza kweli kweli Lydia. Lydia alikuwa anatamani kumfuata Ramsey kusudi amkumbatie, lakini kwa mbali akasikia kama kuna sauti ilikuwa inamwambia, Lydia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hutakiwi kabisa kumkumbatia Ramsey kwa sababu yeye sio mpenzi wako. Na pia amekupatia hiyo necklace kama zawadi kwa sababu umemshinda kwenye mchezo mlioucheza. Lakini pia Ramsey alikuwa kama anajiandaa kupokea kumbatio kutoka kwa Lydia, lakini naye pia alisikia kwa mbali sauti ikimwambia, Ramsey, acha mawazo potofu dogo. Kwa nini unajiandaa kupokea kumbatio kutoka kwa Lydia wakati sio mpenzi wako? Na hiyo zawadi umempatia kwa kuwa amekushinda kwenye mchezo mlioucheza tu. Mara baada ya sauti hizo kila mmoja alitulia, ambapo Lydia aliendelea tu kujitazama namna ambavyo alikuwa amependeza, na huku alikuwa anaonekana kubusu ile herufi ya R ambayo ilikuwa kwenye ile necklace. Lakini pia Ramsey alikuwa anaendelea kuuthaminisha uzuri wa Lydia kwa kumkagua kagua kuanzia chini mpaka juu, na huku alikuwa amekaribiana na kutazamana kwa mahaba tele. Lakini sasa wakiwa kwenye ile pozi, ghafla benivu ile fumba macho na kufumbua Arvin pamoja na Paula nao hawa hapa. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Ramsey, Lydia, Paula pamoja na Arvin. Ilikuwa ni mtu nne ndani ya track moja. Takriban dakika moja na sekunde kadhaa zilikatika, na huku watu walikuwa wanaendelea kushangaana tu. Kila mmoja alikuwa anawaza kivyake tu katika halmashauri ya ubongo wake. Hapa Paula si atanifikiria kama nilikuwa natamani kuwa achane na Ramsey tangu muda mrefu kusudi mimi nimchukue. Kwa hivyo atakuwa nafikiria kabisa labda mimi nimechangia penzi lao kuvunjika. Lakini hapana bwana, mimi sijahusika kwa lolote lile. Lakini mazoea yangu mengi na Ramsey yameanza mara baada ya wao kuachana. Lydia alikuwa anawaza vile katika halmashauri ya kichwa chake. Hivi ni kweli kabisa Lydia ameamua kutoka na ex wangu bila hata kuona haya? Hivi hajui kabisa kwamba sisi ni marafiki?
Alikuwa anaitamani nafasi yangu tangu muda mrefu. Na ni vipi ile bracelet, mbona sijawahi kabisa kuiona shingoni mwake? Alafu mbona ina herufi ya R na sio L kama jina lake? Bila shaka kuna kitu kiko ndani ya ile bracelet. Hayo yalikuwa ni mawazo ya bibie Paula tu. Yaani leo ndio nimeamini kwamba Arvin ndio mwanamke pekee ambaye amezaliwa kwa ajili ya Paula. Kwa hakika wanapendana mno, na ndio maana hata wameamua kutumia pamoja siku ya leo, na hata mavazi waliovaa yanaashiria mahaba mazito walionayo. Naomba nisamehe sana Paula kama nilikulazimisha unipende mimi wakati ulikuwa na mtu katika moyo wako. Lakini pia hata mimi nimekusamehe yote ambayo ulinitendea siku za nyuma. Ishi vyema na Arvin wako, kwa kuwa huyo ndiyo furaha yako. Ramsey naye alikuwa anawaza hilo katika halmashauri ya ubongo wake tu. Ina maana kwamba Lydia ameamua kumkataa mazima Chris na kumpenda Ramsey kweli? Yaani huyu demu ni mjinga sana huyu. Ama inamchanganya ile sura ya huyu boya nini? Alvin naye alikuwa anawaza hilo katika halmashauri ya kichwa chake. Kwa hakika Ramsey pamoja na Lydia walikuwa wanaonekana kupendeza zaidi kuliko Arvin pamoja na Paula. Mnyonge anyongwe tu, lakini haki yake apewe. Paula pamoja na Arvin walikiri kabisa katika mioyo yao kwamba Ramsey na Lydia walikuwa wamependeza sana katika siku ile kuliko hata wao, na laiti kama wale watu wangeamua kutengeneza kapo, basi hiyo kapo ingekuwa ya viwango vya kimataifa. Maana Lydia alikuwa ni mzuri na kisha alikuwa ni mrembo, halafu Ramsey alikuwa ni handsome na kisha ni mtanashati. Nguo gani atavaa halafu isimpendeze? Hata angevaa taulo basi lingetulia tu mahala pake. Sio kwamba Paula hakuwa ni mzuri ama Arvin hakuwa ni handsome, hapana. Wote walikuwa na mionekano iliyokuwa na kuvutia, lakini kwenye wengi hakosi nambari moja. Laiti kama ungewachukua watu 10 na kuwauliza kati ya Lydia na Paula nani ni mzuri zaidi, basi watu 6 wangekwambia kwamba Lydia ndio mzuri na watu 4 wangekwambia kwamba Paula ndio mzuri. Lakini pia upande wa Ramsey pamoja na Arvin, watu 8 wangekwambia kwamba Ramsey ni mzuri na watu 2 wangesema kwamba Arvin ndio mzuri. Ramsey aliamua kumshika mkono Lydia na kisha wakaondoka zao katika eneo hilo bila kuzungumza na mtu yoyote ule. Aisee, Paula na Arvin waliona kiwivu kwa mbali kweli kweli. Paula, abe, unawaza kitu gani? No, sorry dear, hakuna kitu ambacho nawaza. Sasa mbona ulikuwa usikii nilivyokuwa nakuita wakati tupo wote hapa hapa? Naomba nisamehe mpenzi wangu, hakuna chochote ambacho nawaza. Hakuna chochote ambacho nawaza. Sasa mbona unaendelea kuwatazama wale watu? Unaonekana una wivu sana na wale watu, si ndio? Hapana, sina wivu wowote mpenzi. Na ni kwa nini niwe na wivu nao mimi? Okay, twende basi tukacheze game. Okay, sawa dear, tuondoke. Alvin pamoja na Paula waliongoza na mpaka kwenye ile mashine ambayo Lydia na Ramsey walikuwa wameitumia kucheza game la shabaha muda mchache uliopita. Hata Paula pamoja na Arvin nao walienda kucheza ule mchezo, maana walikuwa wanaupenda sana ule mchezo kwa kuwa kuna siku waliwahi kutoka out na walicheza game kama hilo pia. Ramsey pamoja na Lydia waliamua kutoka nje ya geti la eneo la Sabasaba kwa sababu walikuwa wameburudika vya kutosha siku ile. Ratiba yao ilionyesha kwamba walitakiwa utafute mgahawa kusudi wakale chakula, kwa sababu walipotoka kwao walikuwa hawajala chakula cha mchana siku ile. Sasa sijui tuongoze upande gani hapa kusudi tupate chakula kwa haraka. Wewe Ramsey, wewe unataka kusema kwamba wewe ni mgeni katika maeneo haya ya Temeke? Hauwezi kuamini yani Lydia. Licha ya kuzaliwa hapa hapa Dar es Salaam, lakini maeneo mengi ya Temeke Mbagala sijui siyajui kabisa. Sikuwahi kabisa kuwa na desturi ya kutembelea mara kwa mara katika maeneo kama haya. Sawa baba. Basi ngoja tumuulize huyu jamaa hapa anayekuja hapa. Lydia alizungumza vile na huku alikuwa anaonekana kujiandaa kuzungumza na kijana mmoja ambaye huyu alikuwa anatoka ndani ya geti la Sabasaba na kutoka nje. Kaka, samahani, habari yako? Safi tu, sijui nyie. Sisi tuko poa kabisa. Samahani kaka, tulikuwa tunaomba kuuliza kidogo, sijui mwenzetu wewe ni mwenyeji wa hapa? Ya, mimi ni mwenyeji wa haya maeneo, mnaweza kuniuliza tu wala msijali. Okay, sawa. Eti mgahawa upo sehemu gani maeneo haya kama tunataka kula chakula hivi? Si mnaona wale jamaa wa bodaboda pale kwenye ile njia panda pale? Ndio tunawaona. Sasa nendeni mpaka pale, alafu fuateni barabara ya kushoto, mtaliona jengo kubwa limeandikwa H&C Restaurant. Hapa ndio penyewe sasa, lakini tatizo vyakula vyao vina bei kidogo. Yaani mpaka huko kuna H&C Restaurant kweli? Mbona kama huyo tajiri amesambaza sana migahawa yake kila kona ya Dar es Salaam. Ramsey alizungumza vile na huku alikuwa anaonekana kushangazwa kidogo. Hiyo brand unajua ni maarufu sana hapa nchini kwa kutoa huduma bora ya vyakula.
Ndio maana maeneo mengi sana kuna migahawa yao. Ukienda Kigamboni ipo, Kariakoo ipo, Manzese ipo, Sinza, Mwenge, Makumbusho, Ubungo na sehemu nyingine nyingi mpaka Tandale kuna migahawa yao. Yaani jiji zima lazima ukutane na migahawa ya H&C inayomilikiwa na wanandoa wawili hawa. Lydia alimjibu vile Ramsey kwa marefu na mapana, kwa sababu yeye alikuwa anaonekana kwamba anaifahamu historia ya migahawa hii ya H&C. Ramsey pamoja na Lydia walifanya kama walivyokuwa wameelekezwa na hatimaye walifika ndani ya H&C Restaurant. Waliagiza vyakula walivyokuwa wanavipenda bila kuchelewa, walihudumiwa kama ambavyo walikuwa wameagiza. Upande wa pili walionekana Paula pamoja na baby baba wake Arvin walikuwa maeneo ya kucheza magame mbalimbali kwa ajili ya kuburudika zaidi. Walianza kucheza ule mchezo, lakini hali ilikuwa tofauti kabisa kwa Paula, kwa sababu alikuwa anaonekana kukosa umakini kabisa kwenye ule mchezo, wakati alikuwa mtaalamu sana wa kulenga shabaha kwa siku za nyuma. Swala hilo likamfanya Arvin ashangae, kwa sababu alikuwa anamfahamu vizuri sana Paula na kwamba alikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye mchezo kama ule. Alvin alikuwa anahisi kitu kwa sababu Paula alionekana kwamba alikuwa na mawazo mengi sana kichwani mwake. Paula, hivi una kitu gani? Mbona mimi nakuwa sikuelewi mpenzi? Dia, mimi sijisikii vizuri kabisa. Nahisi labda nina homa, kwa mbali nahisi baridi. Naomba turudi nyumbani mpenzi wangu. Kwa kuwa wewe ndio ulitaka tuje huko, basi sikupingi. Kama unataka turudi sasa hivi sawa. Lakini pole sana mpenzi wangu, kuja turudi tukafanya mpango wa hospitali basi. Arvin pamoja na Paula waliamua kuondoka pale Sabasaba kwa madai ya kwamba homa ilikuwa inampanda Paula. Lydia na Ramsey, una wasiwasi mara baada ya kukutana na Paula? Hapana, sina wasiwasi wala woga, lakini najiona kama ni mkosaji kwa kusababisha mgogoro kwa nyie marafiki mliotoka mbali. Ondoa shaka kabisa kuhusu hilo Ramsey. Sio kosa lako, maana ninachokifanya mimi ni kujaribu tu kusawazisha makosa ambayo ulitendewa na rafiki yangu. Naamini maumivu yakimalizika moyoni mwako, basi hata rafiki yangu pia utaweza kumsamehe vile vile. Nipo kwa ajili ya kukufurahisha tu Ramsey. Yaani wewe. Da. Haya sawa, nimekuelewa, lakini nakuhakikisha kwamba nimeshamsamehe tayari Paula. Maana kutwa nzima ya leo nimekuwa ni mtu wa kucheka tu tangu tumeanza safari yetu, kwa hivyo sina mawazo tena juu ya Paula. Alafu unavyofanya sio vizuri Ramsey, unajua. Nimekuuliza mara nyingi sana uniambie sababu iliyokufanya unacheka tu muda wote na hutaki kusema. Sasa kama hutaki kuniambia sasa hivi basi nasusa. Nasusa kula chakula na nakususa na wewe. Maana mimi nahisi kama unanishika mimi. Na hapana bwana Lydia, sikucheki wewe. Hasa kwamba unamshika nani wakati uko na mimi? Okay, ngoja basi nakwambia ukweli. Okay, sawa, niambie. Unajua nini Lydia? Kicheko changu muda wote kimebeba furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu mimi. Yaani tangu tumeanza safari ya kuja huku maonyesho, nimekuwa na furaha tu kila nikikutazama, ndio maana muda wote najichekea peke yangu tu. Yaani sio siri, umenipatia kampani kubwa sana leo Lydia, na nimesahau stress zote za kutendwa na Paula. Siku zote moyo wangu unakuwa ni mwepesi sana kupenda na mgumu sana kusahau nikishatendwa. Lakini safari hii mambo yamekuwa tofauti kabisa. Yaani kwa sababu licha ya kutendwa na Paula, lakini nashangaa kwamba nimeshasahau maumivu ndani ya muda mfupi tu. Mimi nafikiria kwamba sina mchango wowote katika hili ambalo unazungumza, lakini huo tu ni ukomavu wa akili yako mwenyewe. Ndio maana umejikuta ukiwa unakubaliana na ukweli uliopo. Mimi nafikiri wewe ndio chanzo cha ukomavu wa akili yangu uliopo. Kila ambapo nakuaga pembeni yako najikuta mtu mwenye nguvu sana. Unajua Lydia, hebu angalia tukio lililotokea muda mfupi tulipokutana na Paula pamoja na Arvin. Yaani ingekuwa ni zamani basi pale pale pangechimbika pale. Maana ningemlilia Paula wangu na kupiga magoti kumwomba msamaha bila kujali watu wengi ambao wananitazama. Lakini sasa hivi uwepo wako wewe ndio unanifanya niwe imara na kujiona komando mbele ya Paula pamoja na Arvin. Yaani siwajali kabisa hata wafanye kitu gani. Jamani, kwani mimi nimefanyaje pale? Unajua nini Lydia? Kila ambapo nakutazama jinsi ulivyo mzuri na namna ulivyovaa na kupendeza pia, nilikuwa nashindwa kabisa kupiga hatua kwenda kwa Paula na kukuacha peke yako wewe pembeni. Japo sisi sio wapenzi ndio, lakini ulinifanya nijione mwanaume niliyekamilika mbele ya Paula na Arvin. Nikaamua niwaonyeshe kwamba mimi sio dhaifu kama wanavyofikiria wao. Ndio maana nikakushika mkono kisha tukawapita tu kama kivuli. Nadhani tumewakera sana ule muda, maana unajua kwamba wewe ni mzuri.
Na umependeza zaidi kuliko Paula. Sio kweli bwana. Mbona mimi sina uzuri wowote wa kumzidi Paula? Hata kupendeza sijamfunika kabisa Paula. Ukweli ni kwamba Paula ni mzuri, lakini wewe ni mzuri zaidi. Lakini pia leo umependeza kuliko mtu yoyote ule ambaye nimemuona. Hebu tazama hiyo necklace yako ambayo inaning'inia hapo shingoni kwako. Kwa haraka haraka mtu anaweza kuhisi wewe ni Rihanna ama Alicia Keys. Bwana Ramsey, hebu acha kunichekesha. Kwanza umenikumbusha hivi, ulinunua muda gani hii necklace? Maana tuliacha pale. Ule muda ambao nilikwambia kwamba naenda chooni ndio nilienda kule na kuna mtu nilimkuta alikuwa anataka kuinunua. Lakini nikaamua kupanda dau kusudi nisikose kabisa hiyo. Kwa sasa umenunua kwa bei gani? Nimenunua ya 35 tu. Nikuulize kitu Ramsey. Kwa nini umeharibu pesa yako kwa ajili ya kuninunulia mimi huu mkufu? Kwani hujaupenda ama? Na nimeupenda sana tu, lakini nauliza tu. Sasa kinachokufanya unaulize swali hilo ni kitu gani? Mimi nilikuwa hauna furaha rafiki yangu mara baada ya kukosa ule mkufu, na mimi sikuwa na pesa ule muda. Lakini ndo nikaamua kumtumia message bi mkubwa nitumie pesa matumizi. Kwa bahati nzuri akatuma muda ule ule. Ndio maana nikarudi kule dukani kudodoa kile kitu ambacho wewe ulikuwa umekipenda. Nashukuru sana Ramsey kwa kujali furaha yangu. Hakika wewe ni rafiki bora sana kwangu. Hebu acha kunishukuru kila muda bwana. Ni haki yako kupokea zawadi kutoka kwa marafiki zako. Wewe ni mwema sana kwangu na ndio maana najaribu kurudisha fadhila japo kidogo tu, lakini uwezo wangu ulipoishia. Hiki ulichokifanya sio kidogo Ramsey. Hii zawadi ina maana kubwa sana kwangu mimi. Kwa hakika huu mkufu ni zaidi ya upendo, maana umetua kwa moyo mkunjufu kabisa. Nafikiri huu ni muda sahihi wa kurudi nyumbani, maana si unajua kwamba leo kutakuwa na mafoleni mengi barabarani. Kwa hivyo tuwahi kuondoka kabisa. Sawa baba, tuondoke tu, maana tumefurahi mno siku ya leo. Ramsey pamoja na Lydia walilipa chakula ambacho alikuwa amekula ambacho kiligharimu kiasi cha shilingi 10,000 za Kitanzania. Mara baada ya kumaliza kufanya hivyo, aliamua kuondoka maeneo hayo. Ramsey pamoja na Lydia walifika nje ya jengo la hosteli ambapo alikuwa anaishi Lydia. Walisimama kwa takriban dakika 5 wakiwa wanazungumza na kuagana, na ilikuwa ni mara baada ya kutoka kwenye viwanja vya maonyesho ya Sabasaba. Nitazingatia yote ambayo umeniambia Ramsey. Naomba ufike salama nyumbani na uwe makini sana njiani baba. Usijali kuhusu hilo Lydia, ondoa mashaka kabisa, nitakuwa salama siku zote mama. Nashukuru sana kwa leo. Umeifanya siku yangu kuwa nzuri sana baba. Bye. Nashukuru pia mami. Bye. Lydia alipiga hatua kuelekea ndani ya jengo la hosteli. Ramsey alibaki pale nje akiwa amesimama tu na huku alikuwa anamsindikiza kwa macho mrembo Lydia ambaye huyo alikuwa ameumbwa akaumbika kweli kweli. Alitengenezwa na kutengenezeka vizuri kwenye kila idara katika mwili wake. Mara baada ya Lydia kuzama ndani, Ramsey akaona kuna sababu ya yeye kubaki katika eneo hilo. Kwa hivyo akili ya kuondoka eneo hilo ikamjia. Haraka haraka aliamua kugeuka nyuma kusudi aondoke zake. Lakini sasa ile tu anageuka kuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele ya macho yake. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Ramsey pamoja na Paula. Paula ndiye aliyekuwa ametokea mbele ya Ramsey kwa wakati ule. Ramsey pamoja na Paula walibaki tu wanatazamana sekunde chache bila kusikika sauti yoyote. Ramsey hakuwa na sababu yoyote ya kuendelea kusimama na mchumba wa mtu, kwa hivyo aliamua kupiga hatua kuondoka. Alimpita Paula kama hamjui vile, lakini kabla hajafika mbali alivutwa shati kwa nyuma na Paula. Ramsey alisimama lakini hakugeuka nyuma. Kwa hivyo kama ukifanya hivyo ndio unahisi kwamba unanikomoa mimi ama? Sauti ya Paula ilisikika masikioni kwa Ramsey. Kukukomoa? Kivipi yani nikukomoe Paula? Nimefanya kitu gani kwani? Ramsey alijibu vile kwa mshangao kidogo. Si umeamua kuanza kutoka kimapenzi na Lydia? Sasa kama mimi natoka kimapenzi na Lydia, wewe unakomolewa kitu gani hapo wakati una mpenzi wako ambaye unampenda? Tatizo sio mpenzi ambaye mimi niko naye. Tatizo ni wewe kutoka na rafiki yangu. Alafu mnajitokeza sana mbele yangu ili niwaone. Kwa hivyo unaamua kucheza ligi na mimi ama? Katika maisha yangu sijawahi kabisa kucheza ligi na mwanamke, na haitokuja kutokea kamwe katika maisha yangu yote. Mimi sina muda wa kufuatilia mapenzi ya watu wanaopendana, na pia usidhani kwamba chochote ambacho nakifanya kuanzia sasa eti nafanya kwa lengo la kukuonyesha wewe. Naomba nisikilize kwa makini Paula. Mimi Ramsey Innocent sina muda wa kufanya vitu kwa ajili ya kukuonyesha wewe. Naomba uishi maisha yako na mimi naishi maisha yangu, tusifuatiliane.
Maana tulishaachana muda mrefu tu. Swala la mimi kuwa karibu na Lydia lisikufanya ukakosa usingizi, maana wewe halikuhusu kabisa. Kumbe kweli nyinyi ni wapenzi eh? Nishakwambia kwamba sisi kwa wapenzi ama kutokuwa wapenzi, hilo swala halikuhusu kabisa wewe. Lakini tambua kwamba Lydia ni mchumba wa mtu, halafu mtu mwenyewe ni mzito pale chuoni, na kutahadharisha tu mapema Ramsey, kwa sababu utajiingiza kwenye vita ambayo itakugharimu sana katika maisha yako. Chris ndio mwanaume wa kwanza kabisa kwa Lydia. Kwa hivyo nakusihi sana kama rafiki yangu, acha kuingilia mapenzi ya watu waliotoka mbali. Achana kabisa na Lydia. Kwa hivyo wewe leo ndo unajikuta una huruma na mimi, si ndio? Nimekuja nikuulize swali Paula. Kwa nini unachukia sana mimi kupendwa kwenye hii dunia? Hivyo nadhani kwamba mimi sina moyo wenye hisia za upendo? Nimekubali kwamba wewe unipendi, ndio ulinichezea ukanifanya kila unachotaka. Lakini kwa nini unataka na wengine wasinipende pia kama wewe ambavyo unipendi? Kwani mimi nilikukosea kitu gani mpaka unakuwa katili wa moyo wangu namna hiyo? Sijawazuia watu wasikupende, ila nini? Basi inatosha Paula, sitaji kusikia chochote kutoka kwako mimi. Uwe na jioni njema Mrs. Arvini. Ramsey alimaliza kuzungumza maneno hayo na kisha aliondoka zake bila kugeuza shingo nyuma. Paula alibaki amesimama tu na huku alikuwa anamsindikiza Ramsey kwa macho. Ramsey alifika kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi, lakini katika hali ya kushangaza alikuta kuna mgeni. Unaambiwa kwamba mgeni alivimba sura kama jipu la kwapa. Ramsey alimsogelea yule mtu kwa kujiamini kabisa. Mwanangu Diki, mbona upo hapa mida hii wakati sio kawaida yako kabisa? Ramsey, wewe sio mtu wa kunifanyia hivi mshikaji wangu. Yalelete kama ungekuwa hujui ningekuelewa, lakini unajua kila kitu kabisa kinachoendelea kati ya mimi na Lydia, lakini bado unaendelea kufanya mambo ya kuniumiza tu rafiki yangu. Mbona sikuelewi Diki, kwani mimi nimefanyaje? Usijifanye hujui mwanangu. Unaweza kuniambia unatoka wapi sasa hivi hapa? Nilienda kutembea, sio naona leo ni sikukuu jamaa yangu ama? Ulienda kutembea wapi? Na ulikuwa na nani? Nilienda Sabasaba maonyesho. Bado hujamaliza kujibu swali langu, ulikuwa na nani huko Sabasaba? Nilikuwa na Lydia. Du. Yaani na maana kabisa kweli rafiki yangu mimi wewe umeamua kunipitia kwa pani? Ramsey, hivyo hujui kabisa kwamba yule ni shemeji yako? Hujui kwamba nampenda sana yule manzi? Kwa hivyo natumia umaarufu wako kunikandamiza mpaka mimi rafiki yako kabisa eh? Wewe Diki, acha kuwaza ujinga mwanangu. Hakuna kitu cha ajabu kilichotokea kati yetu mimi na Lydia. Sisi tumeenda kule kama marafiki tu, na niamini katika hilo. Hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi yaliyopo kati ya mimi pamoja na Lydia kama marafiki eh? Tangu lini marafiki wakapigana mabusu hadharani? Marafiki gani wanaolishana chakula kwa mahaba? Da, Ramsey, mimi siwezi kabisa kukusamehe katika hili. Du, aisee ya leo kale kabisa. Kwa hivyo mimi ndo nimepigana mabusu na Lydia? Mimi ndo nimelishana chakula na Lydia kwa mahaba? Hivi hayo matukio uliyaona kwa macho yako mawili ama umesimuliwa tu? Mimi nimesimuliwa kila kitu na mtu ambaye hawezi kunidanganya kitu hata kidogo. Na ukweli ni kwamba umebainika kwamba ulikuwa na Lydia wangu. Okay, ni mtu gani ambaye amekwambia hayo? Ukiniambia huyo mtu basi nakueleza ukweli wote uliopo kati yangu mimi na Lydia. Mbona simpo tu? Unadhani nashindwa kumtaja? Ni Paula ameniambia. Nimepigiwa simu na Paula na kisha akaniambia kila kitu alichokiona. Hawezi kuamini mdau. Nilikuja na sikuwakuta pale Sabasaba. Ningewakuta ningekukata pua na kisha ningekufyonza makamasi pale pale. Kwa hivyo Paula ndio amekuambia hayo mambo? Ya, ameniambia hivyo Paula. Kama kweli kuna watu na viatu. Walai na hapa huyo Paula ni kiatu kabisa huyo. Na tena ni kiatu cha jeje kabisa. Ndio hivyo mwanangu, naomba niambie ukweli kabisa jamaa yangu. Nadhani unajua vizuri kwamba Lydia anampenda sana mimi. Na isitoshe kabisa kwamba mimi ndio nimemfungua kwenye paketi yule manzi. Basi kama ni wewe ndio mwanaume wake wa kwanza, unatakiwa kuwa na amani rafiki yangu. Kana shemeji yangu na kisha mjenge ili penzi liwe imara sana. Na kingine ni kwamba unatakiwa kumtambua zaidi adui yako kusudi uweze kuzuia njia zake kabla hajapandikiza miba kwenye njia ya penzi lenu. Chris ndio adui yako mkubwa nambari 1. Kwa hivyo usiwaze kabisa kuhusu mimi. Mimi ni rafiki tu wa Lydia kama ambavyo alikuwa yule MC anayefahamika kwa jina la Jackson, naye ni rafiki tu wa Lydia. Kwa hivyo Ramsey, unataka kusema kwamba wewe hauna mahusiano yoyote yale na mpenzi wangu Lydia? Mimi sina kabisa. Wewe kuwa na amani kabisa Dick. Endelea tu kujilia vitu vizuri kwa mtoto mzuri basi. Hakikisha unashinda vita dhidi ya Chris. Maana nimesikia kwamba hata yeye pia ameshawahi kula vitu vizuri kwa Lydia. Ndio maana namlilia mpaka kesho. Kwa hivyo adui yako nambari 1 ni Chris na sio mimi. Mimi sina mapenzi kabisa na Lydia. Wapi, sio rahisi kabisa unachosema.
Chris hajawahi kabisa kula mzigo kwa Lydia wala nini. Maana mtoto nilimkuta hajaguswa kabisa na mtu yoyote ule, labda kama ni kula au amepita baada ya mimi kupita. Ndio hivyo mwanangu, nyie mtajuana wenyewe tu, mimi msinihusishe kabisa kwenye vita yenu. Basi poa mwanangu, nimekuelewa. Mimi naondoka zangu, maana majibu yako yameniridhisha kidogo, lakini kwa makini mwanangu, siku nyingine asijirudia kabisa mambo haya. Poa basi, usiwaze mwanangu, siku mwema. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo ukaribu kati ya Ramsey na Lydia ulivyokuwa unazidi kuongezeka. Hii ilishangizwa pia na mfanano wao wa mienendo, tabia pamoja na falsafa zao za kimaisha zilikuwa zinaendana. Ukaribu wao ulizua gumzo na mijadala mbalimbali pale chuoni, kwa sababu baadhi ya watu walihisi kwamba Lydia pamoja na Ramsey walikuwa kwenye mahaba mazito kutokana na uwepo wao pamoja kwenye matukio mengi. Kwa hakika ilikuwa ni vigumu sana kuamini kwamba watu wale hawakuwa kwenye mahusiano, kwa sababu mara nyingi walikuwa wanaishi kama wanandoa kabisa. Walikuwa wanafurahia pamoja, walikuwa wanapigana kimahaba mahaba, walikuwa wanashikana kimahaba, walikuwa wanataniana, walikuwa wanajaliana, walikuwa wanajisomea pamoja, na pia hata wakati wa chakula cha mchana pia walikuwa wanakwenda pamoja kafeteria, na ikiwa mmoja wao alikuwa hajatoka kwenye kipindi, basi walikuwa wanahakikisha wanasubiriana kusudi waende pamoja kule kula chakula, na mara nyingine walikuwa wanachukuliana vyakula na zawadi kemkem. Nyeko na marafiki wanajua kupendana ise. Mara nyingi watu walikuwa wanamuuliza Ramsey kuhusu mahusiano yake na Lydia. Jibu pekee ambalo alikuwa analitoa ni kwamba wao hawakuwa ni wapenzi, bali walikuwa ni marafiki tu. Lakini pia hata Lydia naye alipokuwa anaulizwa kwa upande wake, alikuwa anatoa jibu ambalo lilikuwa linafanana kabisa na lile jibu la Ramsey kwamba wao walikuwa ni marafiki tu. Lydia pamoja na Ramsey waliwafanya wanafunzi wengi pale chuoni kuteseka na kuona wivu. Kuna baadhi ya wanaume walikuwa wanatamani sana kuwa Ramsey, na kuna baadhi ya wanawake walikuwa wanatamani sana kuwa Lydia, na mpaka kufika hatua ile Ramsey hakutaka tena kumhofia Dick wala Chris, kwa sababu yeye alikuwa anacheza kwenye nafasi yake kama rafiki tu kwenye moyo wa Lydia. Urafiki wa Ramsey pamoja na Lydia ukatengeneza urafiki mpya kati ya Ramsey na Jackson. Jackson alikuwa na urafiki na ukaribu mkubwa sana na Lydia, na pia walikuwa wanasoma kozi moja. Ramsey na Jackson walijikuta wanakuwa marafiki wakubwa ndani ya muda mfupi tu. Siku zilikuwa zinazidi kusonga mbele na hatimaye ule wakati wa wanafunzi wa vyuo kufanya mitihani ya muhula wa mwisho wa kumaliza mwaka wa masomo uliwadia. Wanachuo walikuwa tayari kukabiliana na maswali ya mitihani, kwani walikuwa wamejiandaa kweli kweli. Lakini pia wengi walikuwa wanatamani kurudi nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kupumzika. Wiki mbili zilitosha kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kumaliza mitihani yao. Kwa hivyo chuo kilifungwa kwa muda ili kupisha wanafunzi waende field na mapumziko kwa muda mrefu. Haikuwa UDSM tu, mpaka kule MUHAS na Muhimbili University of Health and Allied Science pia alipokuwa anasoma mama Kijacho Bibi Evadia, mwaka wa masomo ulikuwa umeshahitimishwa. Sasa ulikuwa ni wakati wa Evadia kuwapelekea wazazi wake kile kitumbo. Ubaya kwamba mimba ilishakuwa kubwa, kwa hivyo hakukuwa na uwezekano wa kuficha lile tumbo tena. Mawazo yalikuwa ni mengi sana kwa Evadia, kwa sababu hakujua kabisa kama wazazi wake wangeweza kumpokea na kumkubalia na ile hali. Mbaya zaidi, alikuwa amepewa mimba na mtoto wa adui yao mkubwa. Hakujua kabisa Evadia. Liwalo na liwe tu. Hiyo ndio ilikuwa ni kauli pekee ambayo ilikuwa inapanda kichwani kwa Evadia. Hakutaka kabisa kurudi nyuma, kwa hivyo aliamua kurudi nyumbani kwa Masaki mara baada ya kumaliza salama mwaka wa kwanza wa masomo kule chuoni. Ilikuwa ni saa 1 za usiku. Ramsey alionekana akiwa anatazama mchezo wa mpira wa miguu kwenye TV akiwa nyumbani kwao Manzese. Wakati anaendelea kupepesa macho, ghafla akasikia sauti ya mwito wa simu yake. Kwa kuwa simu ile ilikuwa karibu yake, kwa hivyo Ramsey akaivuta na kisha aliangalia kwenye kioo akagundua kwamba mpigaji alikuwa ni Evadia. Haraka haraka Ramsey alipokea simu ile na kisha alitega masikio. Vipi mama Kijacho, niambie. Ongea sasa Evadia, mbona unalia? Kuna shida gani? What? Wamekufukuza? Kwa hivyo uko wapi sasa hivi? Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Ramsey pamoja na Evadia. Je, ilikuwaje hapo nyuma mara baada ya Evadia kutoka chuo na kufika nyumbani mpaka kufikia hatua ya kumpigia simu Ramsey kwamba amefukuzwa? Ilikuwa hivi. Mnamo majira saa 11 jioni Evadia aliweza kuwasili salama katika ardhi ya nyumbani kwao Masaki, akitokea huko chuo cha afya cha Muhimbili alipokuwa anasoma. Kwa bahati mbaya ama nzuri, hakumkuta babake pale nyumbani, lakini mama yake ndio alikuwepo. He, we mtoto, kulikuwa ni mbona sielewelewi hilo tumbo lina kitu gani? Hivi ni macho yangu yanaona vizuri kweli ama ni nini? Una mimba Evadia?
Sasa mama, mbona unastuka hivyo wakati hili ni jambo la kawaida kabisa? We, jambo la kawaida kurudi na mimba badala ya digrii ambayo umeifuata chuoni? Ama siku hizi kuna kozi mpya ya mapenzi huko chuoni? Unadhani baba yako atamwambiaje kusudi akuelewe? Lakini mama, mimi nilidhani kwamba wewe ndio utakuwa ni mstari wa mbele kabisa kunikingia kifua katika hili. Hebu fikiria mara mbili mbili mama yangu. Mimi ni mtu mzima sasa hivi, na ndio maana naitwa mwanachuo na sio mwanafunzi. Naweza kusoma hata kama nikiwa bado na mtoto nyumbani mama. Naona sasa unarahisisha tu mambo eh. Unataka niwe upande wako kusudi baba yako anitukane na mimi? Unataka nionekane kama mimi ndio nilikupatia hayo malezi ya kipuuzi, si ndio? Haya sasa niambie, huyu aliyekupatia mimba anaitwa nani? Na ole wako awe mtoto wa jirani yetu hapo. Mama yake Evadia alizungumzia vile kwa hasira kweli kweli, na kwa alikuwa anamtaka mwanaye amtaje mtu aliyempachika ile mimba. Yote kwa yote alimsisitiza kwamba hataki kusikia jina la Jimmy likitajwa kama ndio mhusika wa mimba ile. Evadia alijikuta akiwa anakosa majibu kabisa ya kumweleza mama yake, kwa sababu mhusika wa ile mimba ndio huyo ambaye jina lake alikutakiwa kabisa kusikika muda ule. Hii kitaalamu inaitwa usiyempenda kaja. Wewe Evadia wewe. Evadia, sina kuita wewe. Abe mama, sinazungumza na wewe hapa, mbona nishokuuliza hujanijibu? Ama ndo umekuwa ni kiziwi kabisa siku hizi? Nani amekupatia huo ujauzito na kuuliza maswali hapa? Ujauzito? Mama, mimi we mtoto wewe, usitaki kuniambia kwamba Jimmy ndio amekupatia hiyo mimba. Mama, naomba nisamee. Evadia, ina maana kwamba mimba ni ya Jimmy, si ndio? Ndio mama, ni ya Jimmy. Nini? Unasemaje wewe Evadia? Wewe unadhani utamwelezaje babako mpaka akuelewe? Nadhani amelitafuta mwenyewe. Msubiri babako aje na umpatie huo mzigo. Mimi sihusiki kabisa. Mama, wewe ndio ulitakiwa kunitetea mimi, lakini tafadhali sana mama yangu, naomba unisaidie kuzungumza na kumwomba msamaha baba. Samahani sana mwanangu. Yaani kwa hilo sidhani kama naweza kutia sauti mbele ya baba yako. We msubiri tu tuone atapokeaje swala hilo. Lakini ni bora hata ungebeba mimba ya mwenda wazimu, pengine baba yako angekuelewa kuliko kubeba mimba ya huyo Jimmy huyo. Kauli za mama zilizidi kumchanganya sana Evadia. Hakujua kabisa lugha sahihi ya kuitumia ili kufikisha taarifa ile kwa baba yake na akaelewa. Mzee mwenyewe alikuwa na sifa ya ukali sana kwa familia yake. Evadia alikaa na mama yake pale kwao mpaka ilipofika majira saa 1 za usiku. Muda ule ndio ulikuwa ni muda mwafaka kabisa kwa Bwana Emmanuel kurudi nyumbani kwake akitokea kwenye mihangaiko yake ya kila siku. Mara baada ya Bwana Emmanuel kuwasili nyumbani kwake, alikaribishwa na binti yake pamoja na mke wake. Lakini sasa kabla hata ya salamu, macho ya mzee yalitua moja kwa moja kwenye tumbo la Evadia. Hapo ndipo moto ulipoanza kuwaka. Evadia, usiniambie kwamba hiyo ni mimba. Bwana Emmanuel alizungumza vile kwa kuhoji na huku alikuwa anaonekana kushangazwa na tumbo hilo la binti yake. Evadia hakuwa na jibu zaidi ya kutetemeka tu, na huku alikuwa anaanza kufuta machozi yaliyokuwa yanaanza kutiririka kutoka machoni mwake. Nazungumza na wewe Evadia, hiyo ni mimba si ndio? Naomba nijibu. Baba Evadia, hiyo ni mimba ndiyo mume wangu. Mama Evadia alimsaidia mwanae kujibu swali hilo. Mimba? Amepewa na nani hiyo mimba? Ina maana kwamba sisi tuliompeleka shuleni ni wajinga, si ndio? Haya, naomba kumjua mhusika wa mimba ni nani? Ama ndo huyo mtoto wa Chanzi? Haswa ndo yeye mume wangu. Yelewe, yelewe, yelewe. Eti nini? Ni yeye? Evadia mwanangu, yaani wewe ni mwana kulitafuta. Sasa ngoja ulipate. Kwa sio wako ni yake mimi kiasi hicho kabisa. Ina maana vyote ambavyo nilikuwa nakwambia ulikuwa unaviona ni vya kipuuzi, ukaamua kumsikiliza huyo mshenzi mwenzako, si ndio? Okay, kuanzia sasa utaenda kuishi kwa hao uliowaona bora zaidi ya sisi wazazi wako. Twende nikupeleke huko huko kwa wakwe zako sasa hivi. Hapa kwangu sikutaki kabisa Evadia. Baba, naomba nisamee. Naomba nisikilize baba yangu, mimi ni wewe kaa kimya. Na usije ukanizidishia hasira zangu nikakufyonza makamasi sasa hivi. Kama unajua vizuri Evadia, eh? Lakini mume wangu we. Naomba usizungumze kabisa. Nitakukatakata vipande vipande ninywe supu yako sasa hivi. Kwa hivyo ulikuwa unamfundisha mtoto wako kupinga maneno ambayo nilikuwa namwambia mimi kila siku, si ndio? Naomba ukae kimya mama Evadia. Nisije nikakufukuza na wewe pamoja na mtoto wako sasa hivi hapa. Baba Evadia aliwaka kweli kweli. Hakuwa na utani kabisa kwa sababu alimchukua Evadia kwa mabavu akiwa na begi lake la nguo na kisha akaongozana naye mpaka kwenye geti la nyumba ya Mr. Charles. Mara baada ya kufika pale walikutana na mlinzi wa getini. Mr. Emmanuel akamwambia mlinzi kwamba alikuwa na shida ya kuzungumza na wenye nyumba. Mlinzi akawaruhusu waingie ndani kusudi wazungumze na huyo mwenye nyumba mwenyewe, kwa sababu kwa muda ule wote walikuwepo.
Mr. Charles pamoja na mke wake walitoka ndani ya nyumba mara baada ya kujua kwamba mgeni ambaye alikuwa amekuja pale kwao alikuwa na Mr. Emmanuel ambaye ni adui wao mkubwa. Mara baada ya kuonana, kila mmoja alivimba kwa nafsi yake. Mr. Charles dhidi ya Mr. Emmanuel walitazamana kwa hasira kweli kweli. Kwa hivyo umekuja hapa nyumbani kwangu kudhihirisha kwamba wewe ni mwanaume, si ndio? Umefuata kitu gani nyumbani kwangu? Sikiliza Bwana Charles, sijaja hapa kuzungumza na wewe. Nimekuletea mzigo wako hapa. Bwana Emmanuel alimsukuma Evadia kuelekea kule kwa Mr. Charles. Mzigo wangu kivipi wewe? Huyu si mwanao ama? Mbona unanipatia mimi sasa? Huyo sio mwanangu kuanzia sasa hivi. Hapo alipo ni mjamzito, kwa hivyo hongereni sana. Bila kazi mliomtuma kijana wenu imefanikiwa tayari. Mr. Emmanuel alizungumza vile na kufanya Mr. Charles aanze kucheka pale pale. Sicheki kwamba nafurahia huo upuuzi unaozungumza. Hivyo na akili kweli wewe pamoja na mtoto wako? Mwanangu mimi hayupo hapa nchini kwa muda mrefu. Kwa hivyo sijui kabisa hiyo mimba ameweka muda gani. Halafu sikiliza Ima, usifanye vitu kwa kutaka mtoto wako aje kupata urithi kwenye mali zangu mimi. Hizo mbinu zenu zimefeli kabisa. Pambana na umaskini wako mpaka upate mali zako mwenyewe. Halafu na kingine, mwanangu hawezi kabisa kuzaa mwanao hata kwa bahati mbaya. Mpelekeeni mhusika halali wa hiyo mimba na sio kuvamia watu ambao hawahusiki. Kwanza naomba muondoke hapa nyumbani kwangu. Muondoke kabisa kabla sijafanya kitu kibaya. Mlinzi, naomba waondoe hao watu haraka. Mr. Chanzi alizungumza vile kwa hasira kweli kweli, kisha aligeuza kisogo na kuanza kupiga hatua kuingia ndani. Baba Jimmy, subiria kwanza, ungewasikiliza kwanza, huenda we. Naomba usizungumze chochote kile. Kaa kimya. Kama vipi na wewe pia ondoka na hao jamaa zako hao. Mr. Chanzi alimjibu vile mke wake kwa hasira kweli kweli. Mlinzi alifika mpaka pale kwenye majadiliano na kisha kuwataka Bwana Emmanuel pamoja na mwanaye Evadia waondoke kwa hiari yao kabla nguvu hazijachukua mkondo wake. Bwana Emmanuel pamoja na mwanaye walitia amri ya kamanda wa nyumba ya Mr. Chanzi, ikabidi waondoke tu. Walipofika nje ya geti, vurugu likaanza tena upya. Wekima wewe, yaani umeniaibisha sana mimi leo. Nilikwambia kwamba kaa mbali na hii familia muda mrefu tu, lakini hukutaka kunielewa. Kwa hivyo sasa kama umelitafuta basi leo ndio umelipata. Nafikiri vitu vyako vyote vipo kwenye hilo bega lako hilo. Kwa hivyo naomba uende ukaishi kwa huyo ambaye unamheshimu na kumsikiliza. Kuanzia leo sihitaji kabisa kukuona nyumbani kwangu mimi. Baba, naomba nisamee mwanao. Nitaenda wapi mimi kuishi sasa hivi na usiku umeshakuwa mkubwa? Naomba kabla hata Evadia hajamaliza kuzungumza akasitukia makofi anatua kwenye mashavu yake kwa marefu na mapana. Mzee alikuwa serious kweli kweli na kile ambacho alikuwa anazungumza. Evadia, nikiona sura yako katika nyumba yangu, basi kichwa chako kitakuwa ni halali yangu mimi. Mpumbavu mkubwa wewe, unaacha kusoma tulikokutuma sisi, wewe unajali uzinzi tu. Yuko wapi sasa aliyekupatia hiyo mimba? Unaona sasa amekuachia mwenyewe mzigo peke yako. Mimi sikuhitaji kabisa nyumbani kwangu. Kaishi kwa huyo mpumbavu wako huyo huyo. Mzee alimaliza kuzungumza vile na kisha aliondoka zake, na huku alikuwa anamwacha Evadia akiwa amekaa chini pembeni kidogo ya geti la Mr. Chanzi. Evadia alilia sana. Hakujua kabisa ni wapi pa kwenda, maana giza lilikuwa limeshaanza kutanda, na isitoshe kule hosteli ambapo alikuwa anaishi pia alikuwa ameshakabidhi chumba kwa wenyewe mara baada ya kumaliza mwaka wa kwanza wa masomo yake. Evadia alianza kumkumbuka sana Jimmy wake. Hapo alianza kuhisi dunia haipo fair kabisa katika upande wake. Alikuwa anahisi watu wote wa karibu wamemtenga, ili hali yupo kwenye kipindi kigumu cha ujauzito ambapo alikuwa anahitaji matunzo bora, chakula na muda mzuri wa kupumzika bila kuwepo na msongo wa mawazo. Sasa nani atampatia hivyo vyote wakati kila mtu amemtenga? Mara baada ya kuwaza sana, alimkumbuka mtu mmoja ambaye huyo angeweza kuwa msaada kwake muda ule. Alikuwa anahisi kwamba yule mtu ndiye aliyekuwa tumaini pekee upande wake lililobakia. Haraka haraka alichukua simu yake kisha akatafuta namba yule mtu na kisha alibonyeza kitufe cha kupiga. Ile namba ilikuwa ni ya mtaalamu Ramsey. Evadia aliomba Mungu kusudi Ramsey aweze kupatikana na apokee simu ile. Upande wa pili alionekana Ramsey akiwa anatazama mchezo wa mpira wa miguu kwenye TV akiwa nyumbani kwao kule Manzese. Wakati anaendelea tu kupepesa macho, ghafla akasikia sauti ya mwito wa simu yake. Kwa kuwa simu ile ilikuwa karibu yake, kwa hivyo Ramsey alivuta na kisha akaangalia kwenye kioo akagundua kwamba mpigaji alikuwa ni Evadia. Haraka haraka Ramsey alipokea ile simu na kisha kutega sikioni. Yes, mama Kijacho, vipi niambie? Ongea sasa, mbona unalia? Nini shida Evadia? Watu wamekufukuza? Kwa hivyo uko wapi sasa hivi? Kwa hivyo unafanyaje sasa?
Okay, sawa, kama ni hivyo basi naomba nisikilize kwa makini. Panda gari mpaka hapa Manzese, ukifika stendi utanikuta ili kusudi tujue tunafanyaje. Okay, sawa, ondoa wasiwasi kabisa Evadia, sawa? Wewe kuwa na amani kabisa. Hayo yalikuwa na maongezi ya simu kati ya Ramsey pamoja na Evadia. Ingawa sauti ya upande wa pili haikusikika, lakini tuliweza kuelewa kabisa walikuwa wanazungumzia kitu gani. Ramsey aliingia chumbani kwake chap chap na kisha akabadilisha shati na akapigilia raba miguuni. Mara baada ya kumaliza zoezi hilo akaenda jikoni alipokuwa mama yake. He, we mtoto kulikoni tena? Mbona kama nataka kusafiri usiku usiku vipi? Ndio mama, natoka mara moja lakini sitochelewa kabisa kurudi. Yaani kwa huu muda siwezi kabisa kukuruhusu uondoke hata kama umekuwa mkubwa. Yaani umekuja leo tu alafu nataka kuondoka hata kabla hatujaongea vizuri. Sasa mwambie huyo mkwe wangu kwamba mtaonana kesho, sawa? Alafu nishakukataza kujiingiza kwenye mahusiano mwanangu. Lakini umekuwa ni mbishi wewe kila siku. Yaani mama, wewe unazungumza vitu ambavyo havihusiani kabisa. Mimi nimepigiwa simu tu na baba mwenye nyumba kule Ubungo nilipopanga chumba basi. Kwa hivyo ndio amekwambia kwamba uende, si ndio? Ndio mama, ni yeye. Kuna wizi umetokea pale, kwa hivyo nimeambiwa kwamba niende nikaangalia usalama wa vitu vyangu ndani. Kwani kuna vitu gani vyenye thamani ambavyo uliviacha kule? Nimeacha vitu vyangu mama, vyeti vyote vya elimu ya sekondari pamoja na vitambulisho. Kwa nini uviache vyeti kule sasa mwanangu? Huo ni uzembe unajua. Vitambulisho vinapaswa kuwa mfukoni kila ambapo unakwenda. Alafu hivyo vyeti ulitakiwa kunipatia mimi nikutunzie. Hebu nenda haraka mwanangu kaangalia usalama. Ramsey alimpoteza mama yake kwa njia hiyo mara baada ya kumpitisha kushoto, alafu yeye alikwenda kulia. Alijua kabisa kwamba angemwambia ukweli mama yake basi asingemruhusu kabisa kuondoka. Ramsey alifika kwenye kituo cha daladala cha Manzese akawa anamsubiri Evadia. Mara baada ya kukaa kwa dakika kadhaa, Evadia alishuka kwenye daladala na hapo haikuwa tabu kabisa kuonana. Evadia alikuwa na begi lake lenye nguo na vitu vyake vingine. Mara baada ya kuonana walisogea pembeni na kisha walianza kupanga mikakati itakavyokuwa. Evadia alimsimulia Ramsey kila kitu ambacho kimejiri kule nyumbani kwao. Hapo ndipo alipoanza kupanga mikakati tu ya kupambana na jambo hilo. Walizungumza mengi sana mpaka walifikia mwafaka. Evadia, hutakiwi kabisa kuwa na stress kwa wakati. Evadia, unajua kabisa kwamba hutakiwi kuwa na stress zozote kwa muda huu. Kwa sasa unatakiwa kurelax na kula vyakula bora ili mtoto apate afya njema. Kama nilivyokuambia kwamba usiwaze kabisa kuhusu Jimmy. Nafikiri atarudi tu akipata likizo. Lakini pia hata kama atarudi kwa siku hizi za karibuni, basi hakuna kitu ambacho kimeharibika pia. Mimi nitasimama kama baba mdogo, baba mkubwa ama hata mjomba huyo mtoto. Maana wewe sio shemeji tu, bali ni rafiki yangu mkubwa sana, kwa hivyo hata mjomba ni mama pia. Kwa maana hiyo ni kwamba kuanzia sasa hivi nitakutunza na kukutimizia mahitaji muhimu yote ambayo utakuwa unahitaji mpaka pale mtoto atakavyokuwa na utakapoweza kujitegemea mwenyewe. Pesa nitapata wapi hilo nitalijua mimi. Kuanzia leo sasa utaenda kuishi kwenye chumba changu kule Ubungo, na utakula vizuri na utavaa vizuri. Mimi nitajua wapi nitakapoenda kuishi. Okay? Na tuende sasa na kupeleka kwenye makazi yako mapya mama. Ramsey alimchukua Evadia mpaka Ubungo katika mtaa fulani ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la Maziwa. Huko ndiko ambako alikuwa amepanga chumba. Walifika kwenye kile chumba mnamo majira ya saa 2 usiku. Evadia, kuanzia sasa hiki ndio kitakuwa ni chumba chako ambacho unaishi. Utaishi hapa peke yako na kila kitu nitakilipia mimi. Nakusihi sana wewe mwanamke mwenye subira. Ondoa mawazo yote kichwani na kuwa huru kunieleza shida zako zote. Japo sijajaliwa kikubwa na kama unavyojua bado nasoma, lakini nitajitahidi sana kujinyima kwa ajili yako wewe. Nitahakikisha tunagawana kidogo ambacho nitakuwa nakipata. Naamini kwenye hii dunia kuna Ramsey mmoja tu, na kama kuna mtu mwingine basi atakuwa ni Felix Mwenda. Sitaki kabisa kuamini kama kuna mtu mwingine anaweza kufanya hivyo vitu ambavyo unafanya wewe zaidi ya wewe pamoja na Felix. Ramsey, wewe ni wa pekee kabisa na tena ustahili kabisa kuishi kwenye hii sayari. Bila shaka wewe ni mtu kutoka kwenye sayari nyingine kabisa. Nashukuru sana Ramsey. Kwa hakika wewe ndio mkombozi wangu. Hebu acha kunipamba hivyo bwana. Kama mimi ni kwa mkombozi na Yesu atakuwa ni nani? Yesu atakuwa ni Kristo. Na hizo akili ni za ujauzito hizo nimeshajua. Haya yote ambayo unayofanya mimi ni mambo ya kawaida kabisa Evadia. Laiti kama ungekuwa unayefanya kwa mchumba wako, basi angekuwa ni mambo ya kawaida kabisa. Lakini unayefanya kwa rafiki tu au mchumba wa rafiki yako. Sio siri Ramsey, una moyo safi kabisa. Yaani mwanamke ambaye utamoa wewe basi atakuwa amebarikiwa sana kupata mume bora kama wewe. Eti mume bora? Mbona wewe ulikuwa unanikataa mimi enzi zile tunasoma sekondari? Ama na wewe hukutaka kubarikiwa? Na si ndio hapo sasa jamani.
Yaani nashangaa sijui hata ni kwa nini sikutaka kubarikiwa jamani. Lakini tatizo baba Kijacho, yaani Jimmy ndio alinifumba macho kabisa nikawa sioni na akaniziba masikio nikawa sisikii kabisa la kuambiwa. Lakini hivyo ndio inavyotakiwa kwa mwanamke kuwa na msimamo. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya mimi kuona kwamba wewe unafaa kuwa rafiki yangu kwa upande wa wanawake. Ingawa kwa muda ulikuwa tayari kumsaliti Jimmy na kuja kwangu. Bwana nawe si ndio ukaamua kulipiza kisasi kwa kunikatalia. Yaani wewe ni binadamu wa ajabu sana Ramsey. Ingekuwa na mtu mwingine asingeweza kabisa kuipoteza ile nafasi. Okay, sawa basi tuyaache hayo kwanza. Nataka nikakununulie chakula ule halafu ulale kwa sasa. Kuanzia kesho ndo utaanza masuala ya kupika pika hivi. Ngoja nifanye haraka haraka maana bi mkubwa atakuwa ananisubiria nyumbani kule. Kesho saa 5 asubuhi nitakuja hapa na nitakuja kwa ajili ya kukutambulisha kwa baba mwenye nyumba na pia nitakuletea baadhi ya mahitaji mengine muhimu. Haya sasa niambie nikakununulia chakula gani? Pia mimi sina njaa kabisa Ramsey. Nimeshiba kweli kweli. Acha mambo yako bana. Mara mwisho kula ilikuwa saa ngapi? Nilikula mchana majira saa 8 hivi. Umeona sasa? Yaani kumbe lengo lako ni kumtesa tu huyo kijacho wetu, si ndio? Kama umeshiba basi mlishe mtoto tu inatosha. Yaani hapa iwe isiwe lazima utakula tu. Najua unapenda sana chips, si ndio? Ngoja nikakuchukulia hapo nje. Yaani ukianza kung'ang'ania kitu wa ukubali kabisa kushindwa wewe. Yuna ubadilikage kabisa Ramsey. Haya basi nenda kaninunulie nitakula. Ramsey alitoka nje na kisha akaenda kumnunulia Evadia chips, mayai mix, mshikaki na juisi ya embe. Evadia alipokea chakula kile na kisha alianza kula. Evadia, sasa mimi naomba nikuache muda huu. Shika hizi pesa hapa utanunua vitafuno vya chai ya asubuhi. Mimi nitakuja kesho kama nilivyokuambia. Hakikisha unamaliza chakula na ondoa stress kabisa katika ubongo wako na kisha ulale vizuri kabisa. Tukutane katika sehemu ya pili. Hii ni simulizi inaitwa Bora Nife ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix.